Unaona hii shuhuda hapa, nataka nikushauri kitu kimoja. Kama unafikiria ndani ya mwaka mzima ulijitahidi kutafuta ujauzito basi ikashindikana, hakikisha umepitia vizuri, alafu nisikilize mpaka mwisho. Jambo la kwanza ni kwamba kama upo serious na upo serious kwelikweli kutafuta ujauzito, basi dawa hizi huwa zitakusaidia. Na ninamaanisha hivi kwa sababu gani? Kwanza zitaenda kuweka sawa ule ukuta wa mji wa mimba uwe tayari kupokea ule ujauzito, na ujauzito ukiubeba usije ukaharibika. Lakini pia dawa hizi huwa zinaenda kuwasaidia wale ambao walikuwa na shida ya mirija kuziba, basi kwenda kuzibua mirija, aidha hawe na maji maji, kwenda kuponesha hii hali na wakarudi kwenye hali ya kawaida. Lakini pia kuna wale ambao walikuwa na shida ya vimbe, kwenda kuyusha zile vimbe na kusaidia moja kwa moja kubeba ujauzito kuwa pia ni rahisi. Lakini kwa wale ambao walikuwa na shida kwenye ovaries, zilikuwa hazipevushi mayai, hazikomazi mayai, basi wakitumia dawa hizi ziliwasaidia. Hata huyu ambao unaona shida hii hapa aliweza kuitumia ikaweza kumsaidia. Basi kabla mwaka huu kuisha, hakikisha umepata dawa hizi, kwa sababu na imani zitakusaidia na wewe utarejesha shuhuda hii: "Niliweza kupata huduma hii na imeweza kunisaidia." Basi kama unapitia changamoto ya uzazi kwa muda mrefu, unaweza ukashare video hii, lakini pia ukacomment kwamba unapitia changamoto gani ambayo hii ndio inayokuchelewesha tangia mwaka huu umeanza hadi sasa hivi bado hujapanga kubeba ujauzito.